Jumatano hii Harmonize amefanya interview katika moja ya radio kubwa kabisa na maarufu nchini Nigeria ya jijini Lagos, inaitwa Cool FM. Katika hiyo show ya jamaa mmoja anaitwa Dotun Ditan, mmoja kati ya watangazaji wakubwa kabisa huko nchini Nigeria. Alikuwa pamoja na wageni wengine wawili akiwemo Skales ambaye unafahamu kwamba ni mshikaji wake na ni wazi kwamba ni mwenyeji wake huko nchini Nigeria. Na hii show inaitwa Midday Show na segment ya Jumatano inaitwa Superstar Wednesday. Dotun pamoja na Evie ndio watangazaji wa kipindi hicho. Sasa amezungumza mengi, actually bado video hawajaiweka kwenye YouTube, lakini kuna kipande ambacho amekiweka ambapo Harmonize anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo industry ya Tanzania ilivyochanga ukilinganisha na Nigeria, na kwamba kuna ulazima wa Tanzania kuungana pamoja kujifunza kutoka kwa kile ambacho Nigeria wanafanya kwa ajili ya kusukuma culture ya Tanzania.
East Africa, Tanzania is Tanzania. So it's like I'm talking about Tanzania music industry. We grown up, we thank God we grown up, but it's still It's still small compared to Nigeria.
It's still small, right?
So there's no point on being there and trying to show each other like who is the most talented, who has this, who has that.
Exactly.
I think it's better time to team up and learn from Nigeria, learn from Ghana, learn from other industry music, and just to push our culture because we're working very friendly. Actually, myself, I'm actually to every DM of Nigerian superstar that you know, you understand?
Lakini pia Dotun mwenyewe kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story aliweka hii hapa video ambayo wimbo wa Single Again unachezwa katika background. Halafu hiyo video ameiandikia "Harmonize is in the building, you made a monster hit", akimaanisha Single Again. Kwa hiyo ameikubali. Kwa hiyo yuko huko, na baada ya hapo kuna sehemu amekwenda kufanya kama recording hivi ya live, sijui ni kitu gani, ni video ambayo ameshare katika page ya Konde Music Worldwide. Bila shaka kuna mengi zaidi utafahamu kilichompeleka Nigeria, na bila shaka utafahamu mengi zaidi ya kile ambacho kimempeleka Nigeria kwa kumfuatilia katika page yake na page ya Konde Music Worldwide vile vile. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.